Kwingineko, kampuni inayosambaza maji safi ya matumizi katika kaunti ya Bungoma maarufu BWASCO inadai kukadiria hasara ya takriban asilimia 50 ya mapato ya maji kutokana na visa vya wizi wa maji hasa mjini Bungoma na viunga vyake. Timu Noko anatuarifu.
Wakiendeleza msako Alhamisi hii wakiwa wameandamana na maafisa wa polisi, maafisa wa kampuni ya kusambaza maji safi ya matumizi katika kaunti ya Bungoma BWASCO wamefanikiwa kuharibu mifereji ya maji zilizounganishwa kwa njia ya mikato katika eneo la Namuyemba. Afisa huyu anaelezea kuwa wizi wa maji umepelekea kampuni ya BWASCO kukadiria hasara ya asilimia kubwa ya mapato yake, hatua inayoathiri kuendeshwa kwa kampuni hiyo.
Asilimia 50 unapata ni wateja ambao wanatumia maji bila kulipa. Kwa hivyo inamaanisha madhara ambayo inaleta kwa kampuni ni asilimia 50. Unapata ya kwamba wakati unatoa maji, for example, acha tuweke volume ya 180 cubic meters in a month, you lose almost 90% of, so 50% of that amount of water. Hiyo inamaanisha kwamba kampuni haiwezi jimudu kwa kununua kemikali zinazotumika kwa kutibu haya maji. Kampuni haiwezi lipa wafanyikazi, unapata mishahara labda itachelewa kwa sababu ya mteja ambaye anatumia maji bila malipo, na hii inasababishwa na wale plumbers ambao wanafanya kazi bila kuzingatia kanuni za ambazo zimeprovidiwa na kampuni za kuconnect maji.
Bwana Siganga anatoa onyo kali kwa matapeli wanaojifanya wafanyakazi wa kampuni hiyo na kuwaunganishia wakazi maji haramu kuwa watakabiliwa na sheria watakapokamatwa.
Ya leo tumepata watu customers 10 kufikia sasa hivi ambao wanatumia maji bila malipo, na wengine wametoroka katika maeneo ambao walikuwa wanafanya kazi. Tumepata vifaa vyao vya kazi, pipes na vifaa vingine ambavyo tumebeba tumeenda navyo, na wale wateja ambao wame engage hao private plumbers kufanya hizi kazi, tunatarajia kwamba waje afisini, labda kwa njia moja ama nyingine walilaghaiwa, ni kitu ambacho kinaweza eleweka, lakini kwa kila mteja ambaye anajua anataka huduma za maji, ni lazima anajua mahali ofisi ya maji zipo na anapata huduma kutoka kwa zile ofisi. Kwa hivyo tunajua zile bidhaa ambazo tumechukua, wale wateja ambao wanahusika lazima watakuja afisini. Na kwa kawaida wakati tunapata mtu ameiba maji, kuna tariff ambayo ina dictate what is supposed to be. Tunamcharge shilingi 30,000.
Nikiripoti kutoka Namuyemba, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Tim Munoko.